Traveled they at Nakuru, they went to see their grandparents.
Na nashukuru Mungu kwa sababu wako salama
And I thank God because they are safe
na wamependana na shosho yao.
and they are with their grandmother.
Na ni vizuri wakati mwingine watoto kukaa na shosho,
And it's good sometimes for the children to stay with their grandparents because they can give them stories.
maana anaweza akawaambia hadithi. Lakini sasa wacha tuache mambo ya shosho na watoto,
Let us leave that story of grandparents and children.
tuongee sasa kwa sababu ya wewe uliye mahali hapa.
Let us speak to you who are here today.
Naomba ufungue masikio yako ya ndani
I pray that you open your inner ear
kwa muda mfupi ule ambao niko nao,
for the little time I have.
na kwa huo muda mfupi naamini unaenda kuinuliwa.
And for that little time, I believe you're going to be uplifted.
Kwa huo muda mfupi naamini unaenda kubarikiwa.
I believe that you're going to be blessed.
Na wenye kubarikiwa ni wale wenye imani.
And those people who are going to be blessed, those are who have faith.
Wenye kubarikiwa ni wale wanafuata maagizo.
Whoever follows instruction is going to be blessed.
Wenye kubarikiwa ni wale wanajihurumia.
Those who have mercy on themselves.
Ndio ubarikiwe, lazima ujihurumie.
For you to be blessed, you have to have mercy on yourself.
Uangalie hii hali ninaishi sio hali yangu.
You look at the situation you are is not your situation.
Hapa mahali nimekaa si mahali pangu.
Or the place you are is not your place.
Alafu kupatikana unalia machozi kwa sababu ya hapo mahali penye uko.
And then you cry because of the situation you are in.
Mungu atakuinua na Mungu atasikia kilio chako na Mungu atakuondoa mahali pale.
God is going to lift you up. And God is going to hear your prayer. And God is going to get you out of that situation.
Mungu hakuji kwa wale watu wanakaanga wanasema Mungu ananijua.
God does not visit those people who know God.
Mungu anaendanga kwa wale watu wanajitambua wako kwa nafasi ile ambayo sio yao.
God visits those who have understood that they're in a place, in situation that is not there.
Mungu akiwa mbinguni anaonanga kila mtu.
When God is at heaven, He sees each and every one of us.
Uwe kwa maisha magumu ama mazuri, Mungu anaona.
Whether you're in good or in bad situation.
Lakini kuna kitu moja nilitambua kwa Mungu.
But there is one thing I knew about Jesus.
Mungu anataka useme niko hapa.
He wants you to say, I'm here.
Umuite, umwambie hali ile niko ndani sio yangu.
You call him and tell him whatever situation you are is not yours.
Naposoma katika maandiko
When I read the scripture, Psalms 34,
Zaburi 34 mstari wa 17, maandiko inasema walilia
verse 17, the scripture said they cried,
na Bwana akawaponya na taabu zao zote.
and God delivered them with all their troubles.
Hapa ndio mimi husema lazima ulie.
That is why I say you have to cry.
Uangalie uone hapa mahali niko si sawa.
You look to the place you are and say, it's not okay.
Hapa mahali niko si mahali pangu.
This is not my place.
Alafu ubakie na kilio.
And you stay in crying.
Usililie mwanadamu, mlilie Mungu.
Don't cry to man, cry to God.
Mwambie Mungu, hii nafasi niko sio yangu.
And tell God, this is not my situation.
Hapa mahali ninaishi si mahali pangu.
This is not my place.
Hii maisha ninaishi si maisha yangu.
This is not my life.
Naye Mungu atasikia kilio chako.
And God heard their cry.
Na Mungu akisikia kilio atakuponya.
And when God hears your cry, He's going to deliver you.
Kuna mtu hajanielewa.
Someone has not gotten me.
Kuna mtu hajanielewa. Mungu akisikia kilio atakuponya.
When God hears the cry, He's going to deliver you.
Ningekuwa mimi wewe ningepatia Yesu sadaka makofi mazuri.
Applaud unto Jesus.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Hawakucheka,
They did not laugh.
hawakukasirika, walilia na wakalia wakiambia Mungu kilio chao kinaelekea wapi.
Or they got sad. They cried. And they told God our cry where they are heading.
Waliambia Mungu, hapa mahali tuko si mahali petu.
This is not our place. That was their cry.
Hii maisha tunaishi si maisha yetu.
This is not our life. The life we are living is not our place.
Ni vizuri ujitambue kwa maisha yako.
It is good to understand yourself.
Ndiyo ninaishi haya maisha, lakini si ile niliomba, si ile nilianza nayo.
Yes, I'm staying in this life, and this is not what I prayed for. This is not the one I started with.
Niko kwa nafasi ile ambayo sio yangu.
I'm in a place that is not mine.
Anza kumtafuta Mungu ukimulilia,
Start crying unto Jesus.
na Mungu atakuweka mahali kuna nafasi yako.
And he's going to place in your position.
Amen. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
I don't know if someone is getting me.
Maandiko inasema walilia.
The scripture said they cried.
Walipolia na Bwana akasikia kilio chao na akawaokoa na taabu zao zote.
And God heard their cry. And he delivered them with all their troubles.
Naona pastor amefika pale.
Zaburi 34 mstari wa 17. Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Mstari wa 18. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. 19.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na yoyote. 20. Huhifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja.
Naomba urudie mstari wa 17.
Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote.
Hapo ndio nataka ushikilie. Walilia.
They cried.
Walipolia Bwana akawasikiza.
And when they cried, Jesus heard them.
Bwana alipowasikiza akawaponya na taabu zao zote.
And when he heard them, he delivered them and all their troubles.
Watu wengi sana hulilia wanadamu.
Many people cry unto men.
Watu wengi sana hulilia wazazi.
Many people cry unto their parents.
Watu wengi sana hulilia marafiki.
Some cry to their friends.
Lakini huwa hawajui kumlilia Mungu.
But they don't know how to cry to Jesus.
Walilia na Bwana akasikiliza, akawaponya na taabu zao zote.
They cry. And God heard and delivered them.
Ukililia mwanadamu atakusikiza,
When you cry unto man, he will hear you.
lakini hana suluhisho.
But he will not solve your problem.
Ataenda kuanza kukusema
He's going to start gossiping.
hiyo nyumba imefika mwisho, hata school fees hawana, hata rent ni miezi 4.
That house is finished. Even school fees is a problem. Even less is a problem.
Ndio vile wanadamu watakuweka hapo, lakini ukililia Mungu atakusikiza.
That is how man are going to place you. But when you cry to God, He's going to hear you.
Yes.
Ukililia Mungu atakusikiza na atakuponya na taabu zako zote, atakuponya na magonjwa yako yote, atakuponya na matatizo yote.
When you cry to God, He's going to deliver you and your problem. He's going to deliver you with all your Amen. Your troubles.
Siku ya leo jifunze kumlilia Mungu,
From today, teach yourself to cry unto God.
usililie wanadamu.
Do not cry to men.
Wanadamu watakusema,
Men are going to gossip you.
wanadamu watakuchekelea, na hiyo itakuwa furaha yao.
Men are going to laugh at you. And that is going to be their
Lakini yule mtu ambaye anamlilia Mungu,
But the person who cries unto God,
Yes.
Mungu anamsikiliza na anamponya na taabu zake zote.
God hears their cry and delivers them.
Amen.
Haijalishi kuwa uko kwa shida gani,
No matter what you are going through, and no matter what situation you are, that situation you are in,
haijalishi kuwa kwa hali gani, hiyo hali uko ndani, nakupa muda umlilie Mungu.
I'm giving you a chance to cry
Amen.
Nimekuja kukutangazia umlilie Mungu,
unto God. I'm coming to cry unto God.
Yes.
naye Mungu atakusikiliza na atakuponya na taabu zako zote.
And God is going to hear you. And He's going to deliver you.
Amen.
Haijalishi kuwa uko kwa hali gani, labda ni renti unalilia,
No matter what situation you are. Maybe it is rent that is trouble.
labda ni madeni unalilia, labda ni maugonjwa unalilia,
Maybe it is debt that is. Maybe it's diseases that are troubling you.
labda ni kujenga nyumba unalilia,
Maybe it's building a house that is troubling you.
labda ni kupata passport unalilia,
Maybe it's getting a visa or
labda ni kufungua biashara unalilia.
maybe it's opening a business that is troubling you.
Hiyo yote ni mahitaji.
Those are needs.
Lilia Mungu, atakusikiza
Cry unto God. And He's going
Amen.
na atakuponya,
to hear you. I'm going to deliver you.
Yes.
atakusikiza
He's going to
Amen.
na atakuponya na taabu zako zote.
hear you and deliver you all your troubles.
Mstari wa 18 unasema
Bwana yu karibu nao.
Bwana ako karibu sana na waliovunjika mioyo.
The Lord is near those who have a heart, who have broken their heart.
Yes.
Ako karibu sana, ako karibu sana.
He's very near, very near.
Hapo una matatizo, hapo unaona umefika mwisho, hapo unaona uwezi, hapo ndio Bwana ako,
In your trouble, where you feel that you are finished, where you feel you cannot make, there is where God
Amen.
hapo ndio Jehova ako,
is. There is where God is.
ako karibu.
He's very near.
Sukuma mtu mwambie Jehova ako karibu.
Touch your neighbor and tell them, Jesus is near.
Sukuma mtu mwambie Jehova ako karibu.
Jehovah is very near.
Geukia mwingine mwambie Jehova ako karibu.
Turn to your neighbor and tell them, Jehovah is
Mwambie hapo hapo tu kwa matatizo yako.
where your problems are,
Bwana ako karibu na wewe na ako tayari kukusaidia.
and He is ready to deliver you.
Sema ya. Kumbe Mungu hayuko mbali.
God is not far.
Yeremia 23:23.
Jeremiah 23:23.
23. Yes.
Jeremiah 23 verse 23.
Kumbe Mungu anakuanga tu karibu.
God is very near.
Watu wengine wanaweza jua Mungu amewawacha.
Some people think that God has forsaken them.
Mungu hawaoni.
God is not seeing them.
Kumbe ni vile hawajuangi.
But they don't know.
Maandiko yanasemaje, pastor?
Yeremia 23:23.
Yes.
Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali.
Ehe. Ehe. Ehe.
24.
Iye.
Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pa siri nisimwone?
Nisimuone.
Asema Bwana.
Yes.
Je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Asema Bwana.
Bwana, wachi hapo. Kama unasema nimejificha Bishop, lakini haujajificha Mungu.
Kevo, you think you have hidden yourself from Bishop, but you cannot hide yourself from God.
Umefunga mlango Pastor Waweru asikuone.
You close the door, Pastor Waweru not to see you.
Pastor Waweru hatakuona, lakini Mungu anakuona.
Pastor Waweru will not see, but God is seeing you.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Ina maana kwa hiyo hali yako uko ndani.
It means in that situation you are in, in those problems you are in, God is very near.
Kwa hiyo matatizo uko ndani. Mungu ako karibu na wewe. Mungu ako karibu na wewe.
God is near you.
Mungu ako karibu na wewe.
Yes.
Na ako tayari kukusaidia. Ako tayari kukusaidia. Ni wewe hujalia.
It is you who have not cried.
Ambia mtu ni wewe hujalia.
You have not cried.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Angalia yule mama anafua manguo.
Look at the woman who washes clothes.
Na ni nguo za wiki mbili.
For 2 weeks.
Imekuwa mrunduko.
A very big heap.
Na kama mtoto kamefurahi kanacheza na machupa tu.
And the child is playing with
Saa 4 mpaka saa 9.
from 10 to 3.
Mama atashughulika na mtoto. Ataendelea tu na nguo. Na saa zile katoto katalia. Dakai. Kutokea hiyo masaa mtoto hajanyonya. Haleluya.
Amen.
Ndio vile Mungu akajua kule mbinguni.
That is how God even He's very near you.
Ako tu karibu na wewe. Lakini anaongojea ulie.
He's waiting for you to cry.
Anaongojea neno moja tu kutoka kwako.
He's waiting for one word from you.
Mungu anaongojea neno moja tu.
Waiting for one word from you.
Peke yangu sitaweza. Safari ndefu ya shida. Peke yangu sitaweza kufika Yerusalemu. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia. Nahodha wa roho yangu, nahodha. Hiyo ndio Mungu anaongoja. Hiyo ndio Mungu anaongoja.
That is what God is waiting for.
Anaongoja useme peke yangu sitaweza.
He's waiting for you to say, alone I cannot make this long distance of my life.
Safari ndefu ya maisha yangu, safari ndefu ya ndoa yangu, safari ndefu ya kazi yangu, peke yangu sitaweza.
This long distance of my marriage. This long distance of my work. I cannot make it alone.
Nipe nguvu za kushinda, nipe nguvu za kushinda.
Give me strength. Give me strength to succeed.
Ndio Mungu anaongoja.
That is what God is waiting for.
Aongoje mambo mengine.
He's not waiting for anything else.
Aongoje hata sadaka yako.
Not even your offering.
Unajua unaweza ukatoa sadaka lakini haujavunjika moyo.
You can give offering, but you have not broken your heart.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
I don't know whether you're getting me.
Unaweza toa sadaka kwa kufurahisha watu.
You can give offering to please men.
Unaweza toa sadaka kwa kuonyesha watu unatoanga.
You can give offering to show people that you give offering.
Lakini moyo wako,
But from your heart,
Nyasaye alinde moyo, Nyasaye alinde moyo. Shetani nabolaleza, anyola roho. Oh, Nyasaye alinde moyo, Nyasaye alinde moyo. Shetani nabolaleza, anyola roho. Haleluya! Mungu aongoje roho yako.
God is waiting for your heart.
Mungu aongoje roho yako.
God is looking at you, is protecting your heart.
Au aiwekee ulinzi yani. Ya Mungu aongoje roho yako.
God is protecting your heart.
Shetani akisema anakuja,
When Satan is saying, I'm coming, he sees that the Holy Spirit is already there.
anapata roho wa Mungu amekaa. Anapata nyumba haiko vacant. Na Mungu atalinda moyo kwa yule mtu amemwalika.
And God is going to guard your heart
Maana yeye ako tu mlangoni anabisha. Ako tu mlangoni anabisha.
because he's there knocking at the door.
Yule atakayefungua mlango basi Mungu ataingia kwake.
The person opening the door, God will enter.
Akiwalilia,
They cry,
Bwana akawaponya na taabu zao zote.
and God delivered them with all their problems.
Ni rahisi sana mtu alie.
It is good, it's easy for someone to cry.
Uone vile unaniangalia, wewe ni mjinga tu hivi.
Look at the way you're looking at me. You're very stupid.
Hata sikujua wewe ni mjinga hivi.
I don't know, I didn't know you're very stupid.
Anaweza lia mwezi mmoja, mwaka mmoja.
He can cry 1 month, 1 year,
Lakini kuchukua moyo wake amimina kwa Mungu amwage machozi inakuwa ni shida.
but take his heart and cry unto the Lord is a problem.
Na kumbe wale watu wanainuliwa ni wale wanamlilia Mungu.
And the people are going to be uplifted are those that who cry unto God.
Wale Mungu anasikiza maombi yao ni wale
Not far.
Ako karibu sana.
He's very near.
Hapo tu una mateso, hapo ndio kuna Mungu.
Where your problems are, that where God is.
Hapo una mahangaiko, hapo ndio kuna Mungu.
Where troubles are, that is where God is.
Na usisahau, mateso ya mwenye haki ni mengi sana.
Do not forget, the troubles of the unrighteous are,
Mateso ya mwenye haki ni mengi sana,
the troubles of the righteous are many,
naye Bwana huwaponya nayo yote.
but God delivers them from all.
Kunawezekana kuna mtu kwa nyumba hii leo hii
Maybe there's someone today in the house of God.
uko kwa mateso mpaka unajiuliza Mungu yuko wapi?
You are in problems and you ask where God is.
Kubaliana na hiyo mateso kama wewe ni mwenye haki.
Accept that situation you are if you are righteous.
Na hapo ninasikianga wakati mwingine mtu anasema Bible imenichanganya.
And that's why you hear maybe people say that Bible is confusing.
Kuna mateso iko utapitia kwa sababu umetenda dhambi.
There are problems you are going to pass because you are a sinner.
Hiyo sio kupata mateso kwa sababu wewe ni mwenye haki.
That is because you are unrighteous.
Hiyo unapata mateso kwa sababu umetenda dhambi.
That is because you have sinned.
Sasa kuna mtu anaweza kuwa hapo kwa mateso.
Some people are in trouble.
Hiyo nataka ufungue masikio ya ndani
That is the person I want to open the inner ear.
na unisikilize vizuri. Unaweza kuwa kwa mateso
You may be in problem because you sin.
sababu ulitenda dhambi na umefungwa macho, haujaona unateseka kwa sababu ulitenda dhambi.
And your eyes are closed, you cannot see.
Akili yako inakwambia si maandiko ilisema mateso mwenye haki ni mengi,
And your mind is telling you that it's because I'm righteous I have to pass through.
na Bwana atamponya nayo yote.
And God is going to deliver me with all.
Hautaponywa nayo yote, itaongezeka, itaongezeka.
You're not going to be delivered. It's going to multiply. It's going to multiply.
Haleluya!
Amen.
Sasa ndio Mungu akuponya nayo yote.
For God to deliver you with all your troubles, look at Jonah.
Tafuta Yona. Yona alipokuwa ameepa kazi ya Mungu,
When Jonah escaped God's word,
mateso yalikuwa kwake mengi.
he had a lot of trouble.
Hakupata mateso kwa sababu yeye ni mwenye haki. Mwisho akarushwa kwa tumbo ya samaki.
He was thrown into the sea.
Na maandiko yanasema akiwa kwa tumbo ya samaki ndio alianza kutubu.
When it was in the stomach of a fish,
Sasa hapo angelisema mateso mwenye haki ni mengi.
he could not say that the troubles of the righteous are many.
Naomba mtu apate message yangu vizuri.
Look at my point very well.
Mtu apate message yangu vizuri.
Get my point very well.
Sababu kuna watu teseka kwa sababu wametenda dhambi.
Because some people are suffering because they have sinned.
Na anabakia na ringtone ya kusema mateso mwenye haki ni mengi.
And they remain with this that the problems of righteous are many.
Hiyo haitaisha.
It is not going to come to an end.
Hiyo mpaka ujifunze uwe kama Yona.
You have to come like Jonah.
Yona, Yona alitubu kweli, akasema mnitupe baharini, meli yenu ipate kuendelea, badala yenu kuzama majini. Yona, Yona alitubu kweli, akasema mnitupe baharini, meli yenu ipate kuendelea, badala yenu kuzama majini. Sasa Yona akatambua mwenye matatizo ni mimi. Akatubu.
Jonah realized that he was the one in trouble and he repented.
Alipotubu, maandiko yanasema Mungu akazungumza na yule samaki
When he repented, the scripture says that God spoke to the fish and the fish vomited him.
na samaki ikamtapika. Ina maana ya kwamba kuna mateso unaweza kuwa uko kwa hiyo mateso.
It means that you have been in trouble.
Ukisarenda tu na utubu, Mungu atashuka na ataondoa hiyo matatizo.
When you surrender and repent, God is going to come and deliver you.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
I don't know if you're getting me.
Mungu atashuka na ataondoa hiyo matatizo.
God is going to come and remove you from the trouble.
Na kuna mateso mengine ya mwenye haki
And there are other problems of the righteous,
kama yaliyomkuta Ayubu,
like that of Ayub, Job.
kama yaliyompata Ayubu.
The one that got Job.
Ayubu hakuwa ametenda dhambi,
Job had not done any sin.
lakini kwa sababu yeye ni mwenye haki mateso ikampata.
And because he was righteous, trouble followed him.
Maana maandiko yanasema mateso ya mwenye haki ni mengi,
Because the scripture says that trouble of the righteous are many,
lakini Mungu huponya nayo yote.
but God delivers.
Mungu huponya nayo yote.
But God delivers him.
Sasa wewe ukiwa mwenye haki, hata mateso yainuke namna gani,
When you are righteous, even if trouble comes, God is going to deliver you.
Mungu atakuponya nayo yote. Na chochote kile ambacho ulipoteza kitarudi mara mbili.
And whatever you have lost is going to come back to you.
Kama wewe ni mwenye haki, chochote kile kimepotea kitarudi.
Because you are righteous before God, whether Satan like it or not, whatever is lost is going to come back.
Shetani apende asipende, kilichopotea kitarudi, na hautavunjika hata mfupa mmoja.
You are not going to break even one bone of you.
Hautavunjika hata mfupa mmoja.
You will not break even a bone of you.
Job 14:18.
19. Ayubu 19
Job 19:18.
mstari wa 18. Kuna mtu amefika pale.
Kitabu cha Ayubu 19 mstari wake wa 18.
Inasemaje?
Hata watoto wadogo unidharau, nikiondoka uninena.
Sikia tu. Bila Ayubu anaongea. Ayubu anaongea aje?
Even little children mock me.
Hata watoto wadogo wananidharau. Hata watoto.
Nikiondoka uninena.
When I get out, they are gossiping.
Sijui kama kuna mtu anaelewa.
I don't know whether you're getting me.
Wakati mwingine unaweza kuwa kwa mateso.
Sometimes you may be in problem.
Wakati mwingine unaweza kuwa kwa kipindi kigumu.
Sometimes you will be in difficult situation.
Mpaka hata watoto wadogo wakuchekelee.
Even little children start looking at you.
Mpaka hata watoto wadogo waone wewe si kitu.
If they see you are nothing,
Mpaka hata ukiambia watu Mungu anaweza,
even if you tell people that God is able, they will ask you, where is your God?
wanakuuliza yuko wapi Mungu wako? Lakini yule mtu mwenye haki,
But the person who is righteous, you have to have msimamo.
ni vizuri kuwa na stand, uwe na msimamo.
You have to be,
Hata mawimbi yakikuja namna gani,
even if storm come which way,
Yes.
bakia tu na msimamo wako
you keep firm with your
Amen.
ya kujua tu baba yako,
stand.
Yes.
baba atakuja,
My God is coming.
baba atakuja.
My God is coming.
Na baba akikuja matatizo ataondoa.
And my God
Amen.
Baba akikuja mateso ataondoa.
comes,
Baba akikuja mahangaiko ataondoa.
He's going to deliver me.
Ndio vile Ayubu
That is how God,
alikuwa kwenye mateso.
he was full of problems.
Sijui kama unaona Ayubu na Yona kuna tofauti.
You may see, can you see the difference between Job and Jonah?
Yona alilia,
Jonah cried and he repented.
akatubu, akasema Mungu, ukinirudishia ile nafasi nitakwenda.
And he said, God, when you give me that chance, I'm going to.
Na kweli alipotapikwa na samaki, kajamaa kalienda kakahubiri, kakasema Yesu amenituma, Mungu amenituma, ubadilike, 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 moto itakuja, utakosa amani, naomba ubadilike.
And when he was vomited by the he went and preached. He said, God has sent me. My Jesus has sent
Kalienda kakahubiri, kalienda kakatangaza injili, mpaka watu wakasema nabii ameshuka, Yona amekuja.
me. He preached the gospel. He preached the gospel. And people say the prophet has come.
Lakini Ayubu kwa sababu ni mwenye haki,
And Job was righteous.
alijua hiyo si mimi sijatumwa na Mungu.
He knew I've not been sent by God.
Alijua tu hii ni mateso ya mwenye haki.
He knew that I'm suffering because I'm righteous.
Na akajua tu yule Mungu aliyeleta mateso,
The God who brought this suffering, who brought this trouble, is going to
vile alivyoleta matatizo, ndio vile ataondoa.
Amen.
Ndio vile ataondoa.
remove them.
Yes.
Ndio vile ataondoa.
He's going to remove them.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba watu watambue Mungu wao.
I pray that God, people to recognize their God.
Jamani, usiwe unatoa tu sadaka na tithe kwa sababu watu wanatoa.
Chairman, do not give offering because people are giving.
Toa kwa sababu natambua Mungu wako.
Give because you know your God.
Toa kwa sababu najua Mungu ni nani kwako.
Give because you know who God is in your life.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Unajua watoto wanatesekanga na njaa tu.
You know, children suffer because of hunger,
Na wanajitia moyo tu, wanaambiana mama atakuja.
and they start encouraging each other that mom is coming.
Akikuja atatupigia chapo.
She will cook for us chapati.
Pengine kanasema nyama.
Another will say meat.
Pengine akasema mimi nimemisi mchele.
Another will say rice.
Na yenyewe mama akifika na washughulikia.
And when their mom comes, is going to cook for them.
Na watoto wanabakia hivyo kwa sababu wanatambua mama yao.
Because they recognize their mom.
Ama hata akichapa na mtoto mwingine anamwambia wewe mama yangu atajua, utaona.
And if they get home with another kid, they will tell them, my mom comes, you will see.
Utajua mama yangu ni mkali. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Hapo ndio mimi nauliza wewe unatambuaje Mungu wako?
That's why I'm asking, how do you recognize your God?
Sitaki nikwambie leta tithe, leta sadaka. Kama hujajua unapeleka wapi sadaka.
If you don't know where you're taking your off,
Hapo ndio mimi husema kama haujui Mungu wako usilete hata sadaka.
if you don't know your God, do not offer.
Usilete hata tithe.
Do not even tithe.
Peleka kwa Mungu wako ile unajua.
Take to your God whom you know.
Danieli anatuambia wamjuao Mungu wao watakuwa hodari.
Daniel told us those who know their God are going.
Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari.
Those who know their God, they are going to be strong.
Na watafanya mambo makubwa.
And they are going to do great things.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Sijui hapa kama kuna mtu anajua Mungu wake.
Amen.
Mungu wangu ni wa ajabu.
Mungu wangu ni wa ajabu, Mungu
Danieli 11:33.
Yes.
Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano
Wafanyao maovu juu ya hii agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza.
atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza.
Hao ni kina Yona.
Lakini watu wamjuao Mungu wao
Lakini watu wamjuao Mungu wao, kina Ayubu, na kutenda mambo makubwa.
watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Amen.
Amen.
Kama unamjua Mungu wako, utakuwa hodari na kutenda mambo makubwa.
If you know your God, you're going to be strong and do great things.
Amen.
Sukuma mtu muulize kama anamjua Mungu wake.
Touch your neighbor and ask them whether they know their God.
Kama unamjua Mungu wako, utakuwa hodari
Do you know your God? Ask your neighbor whether they know their God. You're going to be strong.
na utafanya mambo makubwa.
Amen.
Ayubu akamjua Mungu wake.
Job knew his God.
Ayubu ako kwa mateso kabisa, na anatambua mateso mwenye haki ni mengi,
He is in trouble. And he has known that the troubles of the righteous are many.
na hata mpaka watoto wadogo wanamchekelea.
Even if the little children are crying unto him.
Unaweza kuwa kweli wewe ni first born,
Maybe in your place you're the firstborn.
lakini kwa sababu hujabarikiwa
But because you're not blessed,
na wale wadogo wa nyuma yako,
and those who are after you,
mpaka leo hii wanakuchekeleanga.
even today they are laughing at you.
Kama sasa ni desturi ya sisi Wajaluo.
If it's in the history of the Lord,
Yes, sasa mimi mdogo na yule mkubwa ndio wewe haujajenga.
I am the small one and you are the big one, you are not good.
Kila siku nitakusukuma nikisema wewe unanichelewesha.
Every day I have to mock you. You're telling me you are making me late to build.
Wanajifanyia tu wanakula chapati na maandazi na wataki kujenga.
They pretend they know how to eat.
Wakijenga toka nyumba hivi, mimi nitaenda nijenge kubwa.
When they build a small house, I'm going to build a big one.
Watoto wadogo wanakuchekelea.
The little children are crying.
Ama uende ikawa sasa mimi ndio mkubwa.
They are laughing. Or maybe I'm the first one.
Kuna Pastor Waweru ni mdogo na Pastor Jackie ni na deacon.
I have Pastor Oelo, Pastor Jackie, and Deacon.
Mimi nikitembea mpaka nimepiga kiatu kiraka.
When I'm walking, my shoes are and my trouser is torn.
Leo nimepiga kiraka. Alafu sasa nikitembea sina hata nguvu.
When I'm walking, I don't have strength.
Nao wakitembea wana uwezo na masuti na magari.
When they walk, they are in suits. They are laughing at me.
Wananichekelea. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna kitu moja mimi ninaelewa.
One thing I know,
Mimi ni mwenye haki.
I am
Amen.
Naye mateso ninayapata natoka kwa Mungu.
righteous. And the troubles I'm,
Na kuna siku hiko nitasimama.
and one day I'm going to stand.
Amen.
19 mstari wa 25. Job.
Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai.
Sasa sikia ile Ayubu anajua.
Listen, Job knows that.
Hiyo ndio nataka uishike kabisa.
I want you to get
Nataka uishike kabisa.
that clear.
Ayubu anatambua ya kwamba
Job recognizes that
mtetezi wake hajakufa, lawyer wake hajakufa, mshauri wake hajakufa, yule wa kumpigania ako hai.
his advocate is alive. His advocate is alive. The person who is fighting for him is alive.
Amen.
Ijapokuwa nimekosa chakula,
Yes.
Even if he doesn't have to,
ijapokuwa niko na madeni, ijapokuwa mimi ni mgonjwa, ijapokuwa renti sijalipa, ijapokuwa sina school fees, ijapokuwa sina chakula, neno moja ninalijua, mtetezi wangu yu hai, na iko siku atasimama, iko siku atasimama.
even if you are in debt, even if you are sick, if you have not paid your house, even if you don't have school fees, even if you don't have food, one thing I know,
Haleluya! Ni vyema kutambua mtetezi wako yu hai.
it is good to know your advocate is alive.
Mateso ya mwenye haki yatakuwa mengi,
The problems of the righteous are many.
lakini mtetezi akiwa hai atakutetea umaskini, atakuondolea maugonjwa, atakuondolea madharau.
When your advocate is alive, he's going to remove your mocking.
Haleluya!
Amen.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Sukuma mtu mwambie mtetezi wangu yu hai.
Turn to your neighbor and tell them your advocate is alive.
Mwambie mtetezi wangu yu hai.
Tell them your advocate is alive.
Na siku moja nitamuona Bwana.
And one day I will see God.
Siku moja nitamuona Bwana.
One day I will see God.
Siku moja nitamuona Bwana.
I will see God.
Unaweza kuwa na madeni mpaka uone kamlima.
You might be in debt as if it's a mountain.
Nimeambiwa na pastor mmoja.
I was told by one pastor.
Pastor mmoja hapa Umoja amefunga kanisa lake.
There's a pastor in Umoja who has a church in Umoja.
Hapa Umoja. Amefunga na ameenda kwao Busia.
He has closed the church and has gone to Busia.
Na hajafunga kwa sababu ametenda dhambi ama Amekosea washiriki.
He has not closed the church because he's a sinner.
Tangu wakati wa corona mpaka sasa
Since Corona up to now,
rent inasoma 540,000.
the rent is 540,000.
Nilihuzunika nikalia kwa sababu yake.
I cried because of him.
Kuna mambo mimi huzunikia.
There are things that make me sad.
Nikalilia Mungu nikasema Mungu.
I cried unto God and told God.
Na upande mwingine nikawa na sababu ya kumtukuza Mungu.
And on the other hand, I had something to praise God.
Kauliza Mungu, mimi ni nani?
I asked God, whom am I?
Headquarters hatulipi rent.
We are not paying rent in headquarters, but in Saika they are paying rent.
Lakini sasa wanalipa rent. Ndio wenyewe wanalipa rent.
In Donyo they are paying rent.
Lakini hawajafikia kwa kiwango ya kulemewa.
But they have not reached a situation where they are, whom am I?
Mimi ni nani? Ninayo sababu ya kumtukuza Mungu.
I have a reason to praise God.
Ninayo sababu ya kusema Mungu anaweza.
I have a reason to say God is able.
Na kuna uwezekano kuna mtu hapa analia kwa na rent ya miezi mitatu mitano.
Maybe there is a pastor who has a rent of 3 months.
Usisahau na kuna mtu kwa hospitali analia amekaa mwaka mmoja.
Do not forget there is someone in hospital.
Unayo sababu ya kumtukuza Mungu.
Amen. You
Unayo sababu ya kusema Yesu ni Bwana.
have a reason to say God is able.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
I don't know whether you're getting me.
Wewe unalia rent na mtu analia kwa hospitali.
You are crying because of rent, but there is someone in hospital.
Wewe unalia rent na mtu analia yeye ni mwenda wazimu.
You are crying because of rent, and there is someone.
Wewe unalia hauna ndoa na mtu analia hana miguu.
You are crying because you don't have marriage and there is someone who have done that.
Wewe unalia hauna mtoto na mwingine analia hana macho.
You are crying you don't have a child, there is someone who doesn't have eyes.
Unayo sababu ya kumtukuza Mungu.
You have a reason to praise God.
Unayo sababu ya kumtukuza Mungu.
You have a reason to praise God.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Mwenye haki.
The righteous.
Mwenye haki.
The righteous.
Mateso yanakuwa kwake mengi.
They have a lot of trouble.
Lakini Bwana anamponya nayo yote.
But God delivers them.
Bwana anamponya nayo yote.
But God delivers them.
Haijalishi kuwa uko kwa hali gani katika ya sasa.
No matter which situation you are in.
Kuna uwezekano uko kwa kipindi cha mateso mengi.
Maybe you are in a situation that is
Kila mahali penye unageuka unaona mateso.
everywhere you face you see trouble.
Hata marafiki wamekugeuka wanakuchekelea.
Even your friends have run away from you.
Hata bosi wako amekosa tu sababu ya kukufuta.
Even your boss is looking for reason to fire you.
Hapo hapo ndio Mungu ako karibu na wewe. Hapo hapo ndio Mungu ako karibu na wewe.
That is where your God is.
Na hapo hapo ndio kuna jambo litatendeka.
And there is where
Ukiingia kwa kilio Mungu atatenda jambo.
you have to cry unto God for him to do something.
Waibrania 10 mstari wa 38.
Hebrews 10 and verse 18.
38.
38.
Waibrania 10.
10 verse 38.
Maandiko yanasema hivi.
The scripture says,
Nasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita. Sikia hiyo maneno.
listen unto the word.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
My righteous shall live because of faith.
Ataishi kwa imani.
Shall live because of faith.
Mwenye haki ataishi kwa imani.
The righteous shall live because of faith.
Hata kama mateso ya mwenye haki ni mengi,
Even if the problems are many,
lakini ataishi kwa imani.
but he shall live because of faith.
Ataishi kwa imani.
Amen. Shall live because of
Kupatikana na watu wenye imani na waishi kwa imani.
faith. And to live because of faith.
Mwenye imani aliliangi watu.
The person who has faith doesn't cry to men.
Mwenye imani analilianga Mungu.
They cry unto God.
Mwenye imani anatafutanga uso wa Mungu.
If you have faith, you look at seek the God, face of God.
Wakati matatizo yanaongezeka, yanaomba sana.
When problems are many, that is when they pray a lot.
Na maandiko yanasema hivi, lakini mwenye kusitasita
And the scripture says, if you delay,
Mungu hayuko pamoja na yeye, na hata roho ya Mungu haikupendi.
God is not with you. And the Spirit of God doesn't like you.
Napenda sana mstari wa 39.
I like verse 39.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa.
Wow. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia mtu sisi
Tell someone,
hatuko miongoni mwa wale wanasitasita
Tuko miongoni mwa wale wanasitasita na wenye kupotea.
na wenye kupotea. Sisi ni miongoni mwa wale wenye imani na tunaishi kwa imani.
Tuko miongoni mwa wale wenye imani.
Na kuna mahali tunaenda.
Kuna mahali
Kuna mahali tunaenda.
Kuna mahali tunaenda.
Shetani apende asipende.
Whether like it or not, we are going somewhere.
Kuna mahali tunakwenda. Mtu ampe Yesu sadaka makofi mazuri.
Applaud unto Jesus.
Mtu ampe Yesu sadaka makofi mazuri.
Applaud unto Jesus.
Mateso ya mwenye haki ni mengi,
The problems of the
lakini Bwana anamponya nayo yote.
but God saved them.
Kuna mtu Bwana anaenda kumponya dakika ya sasa.
God is going
Kwa hiyo hali uko ndani, Bwana ako karibu na wewe na anaenda kukuponya sasa.
in that situation. God is near. He is going to
Kwa ile hali uko ndani, Bwana ako karibu na wewe. Amesikia kilio chako, amesikia machozi yako. Bwana anapangusa machozi, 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 Bwana anaondoa kilio, Bwana anaondoa kilio, Jehova anaondoa kilio. Furaha inaingia, amani inaingia, baraka inaingia, laana inaondoka, laana inaondoka, baraka inaingia. Mwenye imani, mwenye imani, kaa tayari, chochote kinaweza tokea.
Person with a faith. Those with faith, get ready.
Mwenye imani, kaa tayari, chochote kinaweza tokea. Ni Jehova ameshuka, Jehova ameshuka, amesikia kilio chako, amesikia huzuni wako, amesikia kuugua kwako, na neema imeshuka.
Let us come.
Neema ya Mungu inatosha.
The grace of God is sufficient.
Wanadamu wamesemaje? Haijalishi wamekupangaje. Jehova anashuka, anaondoa matatizo. Jehova anashuka, anaondoa maugonjwa. Jehova anashuka, anaondoa matatizo. Mtu aanze kukanyaga kanyaga matatizo, aanze kukanyaga kanyaga mateso, mateso yaliyo katika maisha yako. Nasema uanze kukanyaga kanyaga mahangaiko yaliyo katika maisha yako. Nasema uanze kukanyaga kanyaga vizuizi vyote vilivyo kwa maisha yako. Kanyaga yote by power, kanyaga yote, kanyaga kanyaga, kanyaga kanyaga. Neema ya Mungu inatosha. Laana zote zinaondoka, laana zinaondoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shetani apende asipende, matatizo ikuondokee.
Kwa jina la Yesu.
Shetani apende asipende, ndoto mbaya zikuondokee, ndoto mbaya zikuondokee, ndoto mbaya zikuondokee.
Kwa jina
Kila mara huwa unalemewa kwa usiku, ukiwa umelala unalemewa na ndoto. Jehova anaenda kukupigania. Mateso yamefika mwisho, mahangaiko yamefika mwisho, mahangaiko yamefika mwisho. Usihangaike, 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 Yesu anaweza.
Usihangaike, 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 Yesu anaweza.
Usihangaike na mambo ya dunia, usihangaike, Yesu anaweza.
Usihangaike, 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 Yesu anaweza.
Mkono mikono ya bure. Usihangaike, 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 Yesu anaweza.
Usihangaike, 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 Yesu anaweza.
Usihangaike, utaenda wapi kesho? Usihangaike, Yesu anaweza.
Usihangaike,
Kuikatakata sasa katika jina la Yesu Kristo. Unajijua vyema, unajua unapitia kwa hali gani, unajua ni mambo gani yanakuandama usiku na mchana, unajua ni majaribio gani yaliyo katika maisha yako. Fungua tu kinywa chako, anza kuikatakata sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Uwezo na mamlaka nimetia kwako, anza kukanyaga kanyaga falme zote za shetani, roho za waliokufa hawakufanikiwa, roho za waliokufa hawakutumika, roho za waliokufa wakiwa kwenye mateso, mahangaiko yote ya ulimwengu, falme zote za shetani, mapepo ya kutumwa na kujituma, roho za unyang'anyi, vifo vya mapema na kemea vyote. Kanyaga kanyaga iondoke katika maisha yako, kanyaga kanyaga iondoke katika maisha yako, kanyaga kanyaga yote iondoke, vizuizi vyote, vizuizi vyote, vizuizi vyote, vizuizi vyote, vizuizi vyote, kemea iondoke kwa maisha yako, kemea iondoke kwa jamii yenu, kemea iondoke kwa watoto wako. Roho ya kudhalilishwa, unachekelewa hata na watoto wadogo, unachekelewa hata na watoto wadogo, unadharauliwa na watoto wadogo. Kataa hiyo yote katika jina la Yesu, kataa hiyo yote katika jina la Yesu. Roho ya kuchekelewa, roho ya kudharauliwa, nasema ikatae sasa, ikatae sasa, ikatae sasa, ikatae kuondokee, ikatae kuondokee. Kila aina ya mahangaiko, falme zote za shetani, roho za watu waliokufa hawakulijua neno la Mungu, roho za watu waliokufa hawakufanikiwa, roho za watu waliokufa wakiwa kwenye mahangaiko, roho za watu waliokufa wakiwa kwenye maugonjwa, kata kata yote iondoke, kemea yote ikuondokee, kataa yote ikuondokee, kataa yote ikuondokee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Falme za shetani, kataa zote, kataa zote, kataa zote, zikuondokee, zikuondokee kila aina ya laana, mahangaiko ya ulimwengu, roho ya waliokufa hawakufanikiwa, roho ya waliokufa wakiwa kwenye mahangaiko, hawakujenga hata nyumba, hawakufaulu wakawa hata na kuku, hawakufaulu wakawa hata na mifugo. Kataa hiyo roho ya umasikini katika jina la Yesu. Kataa hiyo mateso, kataa hiyo mateso, kata kata yote, kata kata yote, kata kata yote ikuondokee. Kila aina ya madhabahu iliyoinuliwa kinyume na maisha yako, nasema kata kata yote, vizuizi vyote viondoke, roho za chuki, roho za wivu zikuondokee. Ambia Baba kuondolee, ambia Baba kuondolee, ambia Baba kuondolee, ambia Baba kuondolee, Jehova kuondolee, Jehova kuondolee, akuondolee mahangaiko, akuondolee mateso, akuondolee vizuizi, akuondolee vizuizi. Kemea, kemea yote ikuondokee, kemea yote ikuondokee, kemea yote ikuondokee, kemea yote ikuondokee. Ay, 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 ay. Neema imeshuka, neema imeshuka, neema imeshuka. Jehova, Jehova, nakutaka, nahitaji la kila mmoja. Kemea hizo ndoto mbaya zote, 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 kemea, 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 kemea yote, kemea yote.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ndoto mbaya, roho za unyang'anyi, roho za waliokufa bila kufanikiwa, ziondoke, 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 ziondoke.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Neema ya Mungu ishuke juu yako, ubarikiwe uingiapo, baraka ziingie kwa maisha yako, matatizo iondoke, baraka iingie, kilio iondoke, amani iingie, kilio iondoke, furaha iingie, maugonjwa yote ya asma, ya presha, kifua kikuu, kemea, kemea,
Ndio Bwana. Yes. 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 Kwa jina la Yesu.
kemea, kemea.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo roho ya divorce, roho ya kujiua, roho ya divorce, roho ya kujiua, nasema kemea, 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 kemea inakwenda, kemea inakwenda, kemea inakwenda, kemea inakwenda.
Yes. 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 Jina la Yesu.
Shetani mnyang'anyi, shetani mnyang'anyi, shetani mnyang'anyi, nasema kemea, kemea.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sifu Bwana, sifu Bwana, sifu Bwana. Sifu Bwana, Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, pokea sifa, pokea na utukufu. Wapendwa hao wote mikononi mwako, unawajua na unawatambua. Sikia kilio cha kila mmoja. Waliokosa amani, naomba amani ikapatikane. Naomba urejesho katika maisha yao. Vile ulivyoruhusu mateso ingie kwa maisha yao, ndio vile utaruhusu amani iingie. Vile ulivyoruhusu mahangaiko yaingie, ndio vile utaruhusu furaha iingie. Mtakatifu wa takatifu ni wewe. Dhambi na makosa ukawasamehe, waliofungwa ukawafungue, wasiojua neno lako na wakalijue. Wewe ni Mungu na hapana Mungu mwingine kama wewe. Katika maandiko umesema mateso mwenye haki ni mengi, lakini umponya nayo yote, na haikuvunjika hata mfupa mmoja. Wasaidie wapendwa hawa, waondoe katika mateso walio ndani, waondoe katika vifungo walivyo ndani, waondoe katika mahangaiko ya ulimwengu. Katika Waibrania 10 mstari wa 38 umesema ya kwamba wenye haki wako wataishi kwa imani. Ombi langu ni kupatikana na watu wenye imani hapa, na wapatikana wanaishi kwa imani, wabarikiwe kwa imani, wainuliwe kwa imani, wakombolewe kwa imani. Wasaidie Baba yangu, wasikutane na majaribio wakatupa ujasiri wao. Wasaidie Jehova, wasikutane na mateso isababisha watupe ujasiri wao. Wasaidie Baba yangu, wasimame waone baraka zako, wasimame waone ushindi wako. Nakumbuka hata viongozi kwa washiriki wale ambao hawajafika mahali ambapo walipo, ninawaombea, wasaidie na uwatetee, na ukakutana na hitaji la kila mmoja. Ishara maajabu yaandamane nao, wabarikiwe waingiapo, wabarikiwe watokapo, tangu sasa na hata milele. Sifa hizi zote utukufu zikurudie. Wamekukimbilia wewe, hawajakimbilia mwanadamu. Mtumishi wako ninawaombea, na watangazia maneno ya baraka, na watangazia maneno ya ushindi. Wabarikiwe waingiapo, wabarikiwe watokapo, tangu sasa na hata milele. Na kila mmoja aseme amen.